Yes, bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Almando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea habari za kiburudani bwana. Na leo kwenye habari za kiburudani, jana Meja Kunta akatutaarifu kwamba wimbo wake umefungiwa. Amini ameambiwa na BASATA, ameitwa ili wimbo ufutwe na ufungwe. Ya Dulla tumeiona ya tuzo, wimbo wenye maudhui yenye kufikisha ujumbe kwa wasanii ambao wamekosa tuzo. Yeye anavyoeleza ni kwamba wamefika pale wakakuta watu wanaotoa tuzo hawapo. So yeye akasema mimi natoa tuzo hivyo hivyo kwa nyie ambao mpo. Unaelewa? Kwa kawapa tuzo wasanii wanaolalamika na nini kwamba hawajaitwa kwenye tuzo, yeye akatoa tuzo zake anavyojua yeye. Yes, ujumbe mzuri ni ujumbe wa kusisimua kabisa, wimbo wenye ujumbe wa kusisimua, wimbo wenye ujumbe wa kuelimisha, wimbo wenye maudhui ambao kila mtu anaweza akayasikiliza, akayatazama, unaelewa, akaenjoy. Yule wa kucheka akacheka, yule wa kupata burudani akapata burudani, yule wa kuondoka na somo elimu anaondoka na somo na elimu. Lazima ifike hatua wasanii wao wabunifu, wao wanatoa nyimbo za kibunifu za kufundisha. Unaelewa, zifundishe kwenye njia ya kisanaa, sio zibomoe, zifundishe kwenye njia ya kisanaa. Sisi tumekuwa na tatizo la wasanii wa kutokuhamasisha upendo na amani. Wasanii wengi wamekuwa wamejikita na mapenzi. Hatuna wasanii wa kuimba aidha nyimbo za kupinga ukatili kwa watoto, ukatili kwa kina mama, ukatili hivi hata kwa wanaume wapo wanafanyiwa ukatili na wake zao na wanawake. Hatuna hizo nyimbo za kuelimisha hizo. Meja Kunta kaachia wimbo, ameachia wimbo unaitwa Hassani Remix, yupo na Mabantu pamoja na CHID BENZ. Ingekuwa sijazungumza ningeonekana mnafiki. Nasubiri mpaka vitu matatizo yatokee ndio tuongee. Lakini mimi nimekuwa mtu wa kwanza kupiga kelele kuhusiana na mambo ya ujumbe kwenye nyimbo, mambo ya maudhui, unaelewa, mambo ya kulinda tamaduni, mambo ya kuwa na maadili. Nikasema watu wa kwanza wanaoharibu maadili kwenye jamii ni wasanii. Mimi wala hata sipindishi, yaani nimenyosha. Yaani ukija kwa watoto wadogo, ukitoa katuni, kinachofuatiliwa ni muziki na watoto. Sasa kama huo muziki ndio unafuatiliwa na watoto zaidi, muziki unaleta ujumbe gani? Wasanii ni kundi la watu ambalo linafuatiliwa sana na watoto na vijana. Wasanii ndio kundi kubwa linalofuatiliwa. Utaenda mambo ya mpira ya nini, lakini wasanii ndio wanaongoza kwa kuwa na influence kubwa. Sio kwa ubaya my brother Meja, sio kwa ubaya. Lazima tu tunawa challenge, tunawaambia. Hivi ukiangalia huo wimbo, nini Meja Kunta anataka kutuambia? Kitu gani Meja Kunta anataka kufikisha kwenye jamii? Anamuelezea Hasani, sio Hasani kafanywa nini, Hasani kafumaniwa, kapewa sio maneno mawili. Yaani nini unahamasisha pale? Nini unataka kutuambia? Nini unataka jamii jifunze kupitia kwako kama msanii? Nini unataka vijana wakechi kutoka kwako? Yaani wachukue ujumbe gani? Sisi lazima tuwe watu wa kwanza kupinga ujinga kama huo kwa wasanii. Unajua mimi nishazungumza mara nyingi sana. Nini ambacho hujui kwamba hiki ni kizuri, hiki ni kibaya? Ina maana wewe una familia kwenu mzee. Ina maana kwenu wewe una hata wadogo zako. Ina maana una hata ndugu. Yaani wasanii mnafanyaga mziki zifu kwamba nyie kuna dunia yenu, yani mmejitenga, yani ya kwenu, hamwezi kuinteract na jamii, nyie familia zenu ziko safe sana. You are not safe bro. Mimi naambia you are not safe kwenye swala la kimaadili. You are not. Utapata watoto. Mnahamasisha ngono, mnahamasisha ulawiti, mnahamasisha ubakaji. Sasa wewe unavyozungumza hivi, watoto yani vijana mtaani wakienda kufanyia practice, nini kinatokea? Kama msanii, okay, nini umeimba pale? Ujumbe gani pale? Labda ni comedy, ni nini, elimu, nini? Yani ukiulizwa swali moja tu, nini unataka kutuambia jamii kupitia wimbo wako, utatujibu nini? Mimi natoa ushauri wangu tu kwa BASATA na taasisi zenye mamlaka. I think director na producer wanapewa vibali na taasisi. Sasa hivi isiishie kwa wasanii tu. Sasa hivi isiishie kwa wasanii kupewa adhabu na kupigwa faini. Iende kwa director wanaoenda kushuti video, iende kwa producer anayekaa studio na anarekodi msanii anaimba mambo yale.
I think tuanzie kule. Kwa sababu si producer ndo anaruhusu. Mwambie bro, unaimba nini? Unaimba nini? Ianzie kwa maproducer. Iende mpaka kwa madirector. Iende mpaka watu wa karibu wake. Kwa lazima kweli mamlaka ziwe kali, ziwe kali kucontrol hiki. Kundi dogo sana la wasanii, kundi dogo wanaimba ujinga, kundi dogo ndo wanaimba ujinga yani. Yaani inaonekana kama yani tasnia nzima inaonekana ujinga. Na kwa sio, kuna wengine wanatengeneza maisha. Kuna wengine wamejiajiri, wanakula, wanalisha familia kupitia muziki. Lakini vijana wadogo, vikundi dogo ndo linakuja kuleta kuhamasisha ujinga ambao hautakiwi kwenye jamii. Hakuna mtu wa kuja kupiga kelele na kupinga hivi vitu zaidi yetu sisi. Wewe unaonitazama lazima upinge, kwa sababu you are not safe. Wewe na familia yako na mtoto wako hauko salama, ndugu zako hawako salama. Kama hawako salama, lazima tuendelee kucontrol huku chini. Asilimia yote ya wasanii Tanzania, hakuna hata msanii mmoja anapigana kupinga ulawiti, kupinga ukatili kwa watoto wadogo, kupinga si ubakaji. Wapi umesikia msanii anaimba nyimbo inapinga hivyo vitu? Wimbo gani? Wimbo gani umewahi kumsikia msanii anapinga ulawiti na ubakaji mtaani kwa watoto wadogo? Wapi? Vitoto vidogo vinalawitiwa. Ina maana wasanii hawaoni hivyo vitu? Wasanii hamuoni hivyo vitu? Wewe pia hauko salama. Watoto wako wanaenda shule, wanaenda kucheza, wanaenda wapi? Hauko salama kama msanii. Msanii hauko salama. Usione wanaolalamika, wanaolia mtaani ndio wao wanateseka peke yao. Hata wewe pia hauko salama. Be careful na mnachoimba. Kweni makini. At least sasa hivi nimeona Dulla Makabila amebadilika. Nao Dulla Makabila ka change. Angalia wimbo wa Tuzo nimekwambia. Nenda kautazame, usikilize wimbo wa Tuzo. Yes, kaimba vitu vya msingi ambaye kila mtu anaweza akasikiliza. Nao kabadilika kwa sababu anatumika, anafanya show za serikali. Hiyo nyimbo unaenda kuperform wapi? Utaperform wapi? Tuangalie kwenye mrengo. Jamii inaathirikaje? Sisi tunafurahia tu chini, verse ya CHID BENZ kali, verse ya nani kali. Kaimba nini? Nini kimeimbwa? Na ndio maana mimi nashauri kabisa BASATA na watu wanaosimamia mambo ya maadili sasa hivi tuende mbali. Maproducer na madirector. Huwezi wewe director unashuti huo ujinga. Kwa nini? Wewe director ndio umelipwa, lakini kwa nini uruhusu kuharibu brand yako kwa kushuti hayo mambo? Kwa nini? Kwa sababu ukija kupigwa faini wewe utafurahi. Producer, kwani ukae studio na rekodi mtu anaimba ujinga? Umelipwa. Huwezi kuwa na misimamo kabisa. Huwezi kuchagua maudhui ya kurekodiwa kwenye studio yako. Wewe kila maudhui atakao kuja una mtu anaimba tu. Wewe ni producer hapo. Kila atakaye kuja imba chochote, wewe nipe hela tu. Director unaingia kabisa una rekodi hivyo vitu. Director ana shoot you kitandani. Hey, hey. Yaani kwamba mnasema ni yani kwamba huu ni utani au? Ukiangalia movie nyingi sasa hivi za Ulaya, za Marekani, zinahamasisha mapenzi ya jinsia moja. Ndio maana kila movie utakuta tu kuna hiyo party scene, hiyo scene lazima iwepo. Agenda zinasukumwa. Tulikuwa tunawalaumu wao kwamba wanasukuma agenda nini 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 nini. Leo hii kile kitu kilichokuwa kinafanyika kule, leo hii Mtanzania director kutoka Tanzania na yeye anasukuma hizo agenda. Yeye ndo anakaa anarekodi watu wanahamasisha mapenzi ya jinsia moja. Anajua video inaenda public, anajua watu wangapi wataiona. Mtu hata wale wa Marekani wanaigiza na nyie mnaigiza the same. Msiwalaumu wazungu wa Marekani kuingiza, kusupport, kupush agenda zao kupitia movie. Wanapushi mapenzi ya jinsia moja kupitia movie zao. Yaani imekuja mpaka wenyewe wa Tanzania mnapush hizo agenda kupitia nyimbo. Yaani sometimes unajiuliza, ina maana sisi tuko dunia nyingine au? Mbona sisi tunaona kabisa kitu kibaya? Mbona wenzetu wanaona kizuri? How come? Sisi tunaona hiki kitu kibaya, lakini kuna wenzetu wanaona hiki kizuri turekodi. Hata kama ni sanaa, ubunifu, creativity, too much. Sanaa lazima iwe na mipaka. Yaani hiyo hatuwezi kupinga. Sanaa lazima iwe na mipaka. Hii ni too much wazee wangu. Too much. 2024 too much. Tukifika 2030 itakuwaje? Mimi ushauri wangu tu kwa wasimamizi, lazima iwekwe adhabu kubwa. Moja, adhabu lazima iwe kubwa.
Pili, faini lazima iwe kubwa, unaelewa vizuri, na iende mbali ifike mpaka kwa maproducer na madirector, ili msanii mwingine akitaka kufanya ujinga huo anawaza adhabu iliyowekwa. Kufuta wimbo sio solution, lazima adhabu iwekwe. Mwingine akitaka kufanya huo ujinga anawaza adhabu itakayopigwa. Mimi niwaambieni kitu moja, yule mzee wa TikTok hawezi kurudia tena. Nakumbuka ile mzee wa TikTok eh? Yule mzee wa TikTok alifungua miezi 6 na faini milioni 3, lakini baadaye waziri akamtolea hiyo kifungo akamuongezea milioni 5. Ilipo ndani ya siku 10 na ngapi sijui. Siku 14 unalipa milioni 5, siku 14. Unaona sio mzee atarudia? Hawezi kurudia yule mzee.